We are ready to serve our beloved prophet. Mikono juu. Here we are ready to serve our parents. Here we are ready to make a difference. Here we are saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir!
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Wallahi mimi sitonena lolote kwa furaha nilionayo, kwa sababu ile ndoto ambayo nilikuwa nayo kila siku nikipiga kelele kuhusu mashini, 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 boti letu halina mashini. Alhamdulillah, leo twaona umekuja mwangaza mzuri. Kwa hivyo inshallah tuweni wasikilizifu, yani tuweni na utulivu ili tupate kumsikia chameni wetu atazungumza nini, na pia tupate kumsikia babu atatuambia nini. Kwa hivyo tuweni watulivu. Jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fort Jesus oye! Fort Jesus oye! Fort Jesus oye! Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutuwezesha kuweza kuifanya hii event yetu na zile event zote zilizopita. Na alhamdulillah, na washukuru wanaharakati wa Fort Jesus Aquatics kwa kujitolea kwao. Kama si wao tusingelifika hapa tulipofika sisi. Na ningelipenda pia kuwashukuru AQ kwa kazi nzito wanaoifanya na recordings mashallah wanazozifanya. Tungelipenda kuwashukuru sana. Na leo hatuna mengi bali tuna mgeni wa muhimu inshallah. Ningelipenda tuwe watulivu inshallah na tumsikize mgeni wetu. Tumkaribisha Ustadh Babu inshallah. Wadha, karibu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashindwa nianzie wapi ile furaha yangu ambapo kuwaona vijana wanaongozwa na watu ambao hatuwataraji katika community yetu. Hili ni jambo kubwa sana ambalo Fort Jesus Aquatics inafanya jambo ambalo limepindukia ile furaha yetu kabisa. Kwa hivyo kabla sijaanza kuzungumza ambayo nimekuja nayo, mwanzo napenda kuwapongeza Fort Jesus Aquatics akiwamo Chairman Amin Tamimi, tukiwa wapili wake Said Shikeli ambaye tuko naye hapa, Said Computer pia tuko pamoja hapa, Jamal Aidarus pia tuko naye pamoja, Mujahidi Said Abed na Omar Manchester.
Takbir!
Sijui hiyo kamati ambayo nimeitaja wametambua uzito wa lile jukumu walilochukua kuweza kuwajumuisha watoto wetu, ambapo ni alternative wamewapa. Manake siku zote ukimkanya mtu, ukimwambia hili usifanye, basi umetagua jengine wewe wampa. Hata Mwenyezi Mungu pia akikukataza zinaa anakwambia oa. Akikukataza mambo ya pombe na anakupa viburudisho vingine. Kwa hivyo wametagua jambo ambalo kubwa sana Watoto wetu kuja kuwapata marika kama haya, kuja kuwaweka katika jambo kama hili, wamewatoa katika yale magengi ambayo tuko nayo sisi mitaani. Leo alhamdulillah twatajika vengine Old Town namna ilivyo.
Sallu ala nabi.
Tukiwata kamati ya Fort Jesus, tuje na mtoto wetu Abu Shuraim, leo amesababisha dunia nzima leo inatuona katika hali nyingine. Sisi ulikuwa ukitaja Old Town kwajulikana kwa sifa nyingine, leo alhamdulillah, angalia twanawir sote hapa katika jambo ambalo limesababishwa na yeye, ili watu wote tuje tukutane katika kikao kama hichi.
Takbir! Allahu Akbar!
Sauti yake, klipu zake zimezunguka dunia nzima leo.
Barakallahu fik.
Imefika kwa ndugu yetu mmoja ambaye ameingiwa na ghera kubwa sana. Anaambia mimi, Babu Ali, katika jambo lolote la kuwanufaisha vijana wetu, mimi niko nyuma yako. Na si mwingine bwana huyu ni mtoto ambaye kwetu kwao ni hapa hapa Kibokoni, lakini maisha yake yote anaishi Oman, Muscat. Bwana huyu hatuna la kumlipa sisi. Alipopata kilio chetu, kwa kuwa miaka nenda miaka rudi tumepata boti, hatuna mashini. Sauti moja nikimwambia mimi tuna tatizo hilo, asema count on me, mashini iko tayari, fungua tuone hii. Si mwingine ni Muhammad Mbarak Shikeli, maarufu anaitwa Baji. Huyu amejitolea mashini hivi niwaambiavo, twangoja kuipakia mashini kuja kuileta hapa.
Sallu ala nabi.
Na hapo hapo kuna watu tayari wameshajitolea. Freight nishapokea mimi 20,000, hata nishampatia chairman wenu hapa Amini, ako nazo hizo pesa. Na palipobakia Amini asema mwambie huyu mfadhili wetu Muhammad Shikeli, si kazi yake, mashini tutaileta sisi hapa. Kwa hivyo huyu ana vitu viwili tunataka tumuoneshe sisi. Kitu cha kwanza nataka kuona, atakaone msimamo wetu. La kwanza atakajue msimamo wetu. Kwa hivyo kwa vile hayuko hapa, lazima tumuoneshe msimamo wetu ni msimamo gani. Tuna slogan yetu, tunataka tuipige slogan, basi Oman isilikane huko. Tuko tayari eh? Here we are, ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are, ready to serve our beloved prophet.
Here we are, Ready to serve our beloved prophet.
Mikono juu. Here we are, ready to serve our parents.
Here we are, Ready to serve our parents.
Here we are, ready to make a difference.
Here we are, Ready to make a difference.
Here we are, saying no to drugs.
Here we are, Saying no to drugs.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Mashallah, tayari tayari. La kwanza shalipata. Muhammad Mubarak Al-Shikeli ashaona msimamo wetu sasa. Sasa la pili, huyu hataki kitu, tusomeni dua sisi, tumwombeni dua huyu. Jambo kubwa sana He is part of this community ambayo ameamua ataka kuisave. Kwa hivyo hataki kitu. La kwanza ashaona msimamo wetu. La pili, sisi tumwombee dua sasa. Mwenyezi Mungu amuondoshee kila mafundo katika maisha yake. Mwenyezi Mungu ampe maisha ya ukundufu. Mwenyezi Mungu amjalie afya katika familia yake. Mwenyezi Mungu kila mafundo amfungulie, kila la mbali amletee karibu. Amin, amin, amin. Sasa na maneno mafupi mimi.
Tumalizeni, tumalizeni.
Na sasa vijana, ujumbe ni wenu sasa.
Tusikize.
Asikizeni vijana, ujumbe ni wenu. Sasa tuko well prepared. Tumeujenga mwili 3.5 kilomita, tumeoga as nothing has happened. Hakuna mtu aliochoka hapa. Tuko tayari sisi katika sasa challenges zozote ambazo dunia itatupa, sasa tuko tayari. Manake hino vehicle, huno mwili ambao ndio utakuja ufulfill dreams zako, tayari ushamwili huu ushaujenga kabisa. Sasa na mambo mawili tu mimi, maanake harufu ya wali hapa yatupalia. Kuna msemo mmoja wa Prime Minister wa Pakistan Benazir Bhutto alikuwa na msemo wake akisema, "A ship is safe at the port, but that is not what the ship is built for." Nikifasiri asema mtu ameunda meli yake akenda kaiweka bandarini, ikawa iko salama, haikumbwi na chochote, lakini sio madhumuni ya yeye kuja kutengeza meli ikawa iko kwenye comfort zone yake, ikawa haifikwi na chochote, sio malengo yake. Ina maana gani msemo huu? Una maana gani? Tumeujenga mwili sasa, it means tuwe tuko tayari kwa challenges, challenge yoyote ambayo tuko nayo, whether you are a student, whether you are in business, wewe watafuta kazi, challenge hii lazima utoke kwenye comfort zone yako, pale mahali ambapo pamezoeleka kwako, wewe hutaki kuondoka pale, lazima uondoke upate challenges, ndio wewe uweze kugeuka. Kwa hivyo wasia wangu mimi, it's not a tragedy not to have reached the stars, but it is a tragedy to have no stars to reach for. Hujapata mkasa wewe ikiwa wewe wafuatia nyota na zile nyota hujazifikiria bado, lakini ubaya uwe wewe huna nyota yoyote ambayo wewe waifuatilia, huna ambition ndani ya mwili wako, ndani ya maisha yako, ambapo mwili wako tayari wewe ushaujenga. Kwa hivyo leo si siku ya mawaidha, leo ni siku ya furaha kubwa sana kuona wazee kwa watoto tumekusanyika hapa katika nini? Katika kuwajenga vijana wetu. Mimi nawapongeza sana wazee ambao wameshughulika na juhudi hino ya kuwajenga watoto wetu. Hino juhudi imepita mpaka hatujaona sisi, hata wakati wetu sisi hakuja kusanywa watoto sampuli hii katika wakati wetu pia. Mimi nawapongeza sana wazee ambao mumetukua juhudi ya watoto kuwakusanya sampuli hii. Kwa hivyo sina la zaidi kuwapongeza Fort Jesus Aquatics, kumpongeza yule ambaye ametupa nafasi hino tukaweza kutumia mahali hapa, akajua jukumu la community.
Nampongeza ndugu yetu Anwar kujitolea akatoa boti lake kuwahamasisha watoto katika jambo kama hili, na wote ambao wamehusika, Mwenyezi Mungu awajazi kheri, Mwenyezi Mungu awaondoshe kila mazito, Mwenyezi Mungu awajalie mafanikio katika maisha yenu yote insha Allah taala. Jazakumullah khairi. Sina la zaidi, naona kila nkikaa zaidi nasikia kizunguzungu, biriani ya ntia kiwewe hapa. Takbir!
Kwa amri ya chairman wetu wa 4G. Tuwe pamoja ma. Haya. Tukimaliza kwa amri ya chairman wetu wa Fort Jesus Aquatic, tutamuita chairman wa Madubaa aje atutulie dua inshallah.
Ibrahim yuko wapi?
Sheikh Ibrahim. Sheikh Ibrahim, sijamuona kitambo tena.
Ibrahim,
Oh, tafadhali panda juu, panda juu please.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepatiwa jina kubwa la uchame lakini sijakuwa chame jamani. Mimi ni mkufunzi katika ufuo wa Madubaa na karibuni alfajiri. Vile vile nimeona raha kujumuika na nyinyi, ingawaje wengi walikuwa waniona huyo hatakuwa na sisi, lakini nilikuwa naja polepole na first aid instructor wa Red Cross pale amesema leo lazima jumuike na nyinyi, hata kama hatakuja speed lakini amekuja polepole, lakini alhamdulillah ameachieve kufika mpaka mwisho, ingawaje ameketi peke yake kule kwa sababu amechoka. Na nataka kutoa wasia kidogo tu katika sote waogeleaji. Alhamdulillah, kuogelea ni kuzuri, lakini kuna vitu vingine lazima tuviache. Mgeni wa heshima ameangazia sana tuacheni uraibu, na uraibu ambao tuwaangazia namna hii ni sigara ama bangi. Kuna uraibu mwingine ambao tuutumia lakini hatuhitaji wala hatujui kama ni uraibu. Maji baridi jamani. Uraibu ambao tuutumia majumbani sote ni maji baridi, na ikiwa ni mwogeleaji takana uache maji baridi. Na maji baridi athari yake ya kwanza ni kufurisha tumbo, utajiona unaona lakini maradhi. Kitu cha pili, ukiogelea utaanza kuvuta pumzi kwa wingi, utajiona kwa unchoka na hujachoka. Sababu nini? Ni yale maji baridi. Kwa hivyo tujaribuni, tuiacheni. Sijasema muuze mafriji, mafriji yako vile vile, lakini maji baridi tupunguzeni. Na huwezi kuacha maji baridi kwa mara moja, ya mix kidogo pole pole mpaka uyaache. Kuna kijana ambakia mwisho na nsauliwa, aitwa Alie kutoka Lamu, nafikiri yule kule. Yani kitu cha kwanza tunaambia mimi nakuja hapa kwa shangazi yangu, lakini naogelea nafikiri ni hapa hapa. Na yote ambayo alikuwa yamfanya abaki nyuma ni maji baridi. Kwa hivyo jameni, maji baridi inshallah tuyapunguzeni. Sawa? Alafu nanongonezewa hapa. Yalla yalla jameni, naambiwa na pilipili tupunguzeni. Kwa hivyo nimepatiwa hiyo fursa hapa kutia dua.
Kabla ya dua.
Naam.
Na kabla ya dua neno moja mawili kutoka kwa pia kiongozi wetu wa kutoka Mkomani Sheikh Zahur, pia na atupe neno moja mawili. Alafu tumaliza na dua.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Zahuri, maarufu, nafikiri ni mtu wa kwanza ambaye aliruka briji, alafu wengine wakanifuatilia. Nafurahi sana, hii ni mara ya pili nafikiri kutoka Kilifi na hii ya pili. Kwa hivyo nashukuru, sina mengi ya kusema.
Allahumma sahhil lana lima nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif tuf bina fi majat maqadir wa hawwin alaina kull asir wa hawwin alaina kull asir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya rabbi Musa wa Harun wa ya rabbi Ibrahim wa ya rabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arzuqna fahma warzuqna al-ilma wal hikmata wal aqil wal hifdh wal ghina wal kinaya was sabr was siyasa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta.
ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك في رضا ولا فيها صلاة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Haya. Hawana kupangiwa, tujipanga wao wenyewe. Asante bwana. Tukua ile speech hukukata.
Ile speech kuna mahali nilifanya kama kutoka hivi kisha kairudisha.
Haya. Lakini kisha
Lakini kwa menyamaa babu wale wenyewe.
ataka nyamaza waendelea kule. Lakini si mara moja tu. Haina neno.
Ifanya kuni bahati mbaya kwa nataka kushika huko.
Tuko kwa vijana wa kila nini sawa? Sasa kata waweza kuanza tena tu kisha ile speech. Sasa waweza kuanza tena tu kukata. Waweza kukata ukapumzika namna hiyo. Mbili.
Sema Mjalia, kuna mkutano kesho kutwa wa CCC.
Naam. Naam.
Sasa kuna swala ya juzi.